Wakurugenzi wanne wa halmashauri ya Buchosa, Iringa, Mbeya na Singida mjini kwa matumizi mabaya ya fedha za miradi ya Uviko 19 katika halmashauri zao. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa wakurugenzi hao leo mjini Magu wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa Magu akiwa njiani kuelekea Mara.
Buchosa, Iringa, Mbeya, Singida mjini, wakurugenzi wamechezea fedha. Mheshimiwa Waziri, wakurugenzi hao nimewatengua sasa hivi. Nimewatengua sasa hivi na baadaye nitaona ripoti yako inasema nini. Maana mna kawaida ya kuwafichia fichia, lakini nina ripoti kabla ya kwenu. Hawa wakurugenzi nimewatengua sasa hivi.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesisitiza kwamba serikali ipo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, ambapo amewataka wananchi hao kupuuza propaganda zinazoenezwa na watu wasio na nia njema.
Tunachotaka kuhakikishia serikali yetu, tumeapa kuleta maendeleo kwa wananchi. Nanyi mtuombee tuweze kuleta maendeleo yale mnayoyatamani, ili Tanzania istawi na inawiri, tuwe vyema kwenye ramani ya dunia. Ndugu zangu, kuna maneno maneno yalizunguka kwamba elimu haitakuwa tena bure. Mmelipa elimu ndugu zangu? Mmelipa? Mmewahi kujengewa madarasa mengi kama hivi? Kwa hiyo waliosema suala la elimu litaharibika ni waongo. Ni waongo, si ndio?
Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Comrade Shaka Hamdu Shaka amesema Chama cha Mapinduzi kimepiga hatua kubwa katika kipindi cha miaka 45 ilipozaliwa, ambapo kimedumisha umoja na mshikamano wa Watanzania. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Mara, Comrade Shaka Hamdu Shaka amebainisha mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kilichobeba historia ya taifa hili. Kesho tarehe 5 mwezi wa Februari, Chama cha Mapinduzi kitaadhimisha miaka 45 tangu kuzaliwa kwake, ambapo shughuli ya kitaifa itafanyika mkoani Mara.
Kila mmoja amekuwa na amani na furaha ya kuishi ndani ya taifa la Tanzania. Mbali ya tofauti zetu za kisiasa, rangi, dini, ukabila, kila mmoja wetu anajivunia na kuona faraja ya kuwa Mtanzania. Watanzania tumetanguliza utaifa wetu mbele kabla ya tofauti zetu. Hiyo ndio inayotujengea amani, utulivu na mshikamano, mambo ambayo baadhi ya nchi za wenzetu ni nadra kuyaona. Tumeweza kufanikiwa kuwa wamoja chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye miaka ya 45, ambapo taifa letu bado limetawaliwa na utulivu na mshikamano mkubwa ndani ya taifa letu, mbali ya nchi yetu kupitia katika vipindi kigumu cha mageuzi ya kisiasa na kiuchumi, hasa katika kipindi ambacho nchi yetu imepitia kwa mageuzi ya uchumi huria.
Na vijana 1019 wa kikosi cha 832 JKT Ruvu wamehitimu mafunzo ya awali ya kijeshi Operesheni Samia Suluhu, ambapo wamehimizwa kutumia taaluma walioipata katika kutumikia taifa kwa uadilifu. Taarifa zaidi naye Margaret Malisa kutoka Pwani.
Wito huo umetolewa na Meja Jenerali Anthony Sibuti wakati wa kufunga mafunzo ya awali ya kijeshi Operation Samia Suluhu Hassan.
Haya mliyopata ni vyema mkayatumia vizuri ili kutimiza lengo la taifa la kuandaa kuwa jeshi la akiba, na kama mtu yeyote asije akawalaghai hatimaye mkajiunga na vikundi mbalimbali vya uhalifu, hasa katika kipindi hiki. Kama unavyojua, kuna vikundi vimejitokeza vya kigaidi, kwani mtakuwa mmesaliti na ni kinyume na matarajio ya uongozi wa taifa letu walipoamua kuanzisha mafunzo haya.
Mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Amosi Molo akatoa neno kwa vijana hao.
Sihi vijana, mtakapopangiwa maeneo mengine ya mafunzo, mwende mkajitume na kujifunza na kupata stadi za maisha, kwani ni msaada mkubwa hasa katika maisha yenu ya baadaye nje ya makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa, katika swala zima la kujipatia vipato vya halali kwa njia ya kujiajiri wenyewe.
Imani yetu kuwa fikra hizi chanya walizozipata zitasaidia kuleta maendeleo yao binafsi na taifa kwa ujumla, Kwani vijana ni nguzo ya taifa letu.
Baadaye Serviceman Meshaki Simfukwe akasoma risala kwa niaba ya wahitimu.
Hivi kuwa mafunzo haya yametufanya kuwa walinzi imara wa taifa letu, na kamwe hatuwezi kuyatumia mafunzo haya kinyume na lengo la taifa letu.
Kutoka Ruvu JKT 832, mimi ni Margaret Malisa wa Channel 10.
Na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro ametoa muda wa miezi 6 kukamilisha mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mara, ambapo awali ujenzi huo ulisimama kwa takribani miaka 20. Akizungumza baada ya kukagua mradi huo, IGP Sirro amesema kuwa umaliziaji wa jengo hilo unatokana na fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.4 zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Hili jengo limesimama hapa takriban miaka 20, zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo kamanda wa polisi mkoa wa Mara alikuwa hana jengo lake, alikuwa hana ofisi yake. Lakini mshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan alitupa bilioni 1.4 kumalizia hili jengo. Kwa hiyo mjitahidi sana kuhakikisha kwamba hili jengo linakamilika mapema. Kamanda na timu yako ambao mnafanya ufuatiliaji wa hili, tungependa mpaka mwezi wa 7 hili jengo leo limekamilika, kwa sababu tulijenga jengo kama hili kule Singida tulitumia tu miezi 6. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya hili jengo lichukue mwaka mmoja, miaka miwili bila kukamilika. Fedha zimeletewa, kikubwa ni usimamizi, kufuatilia kwa karibu. Mpaka mwezi Julai nitafurahi kuambiwa kwamba jengo hili limekamilika.
Wakati huo huo, akiwa mkoa wa kipolisi Tarime Rorya, IGP Sirro pia amekagua mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya kamanda wa polisi, ambapo ndani ya siku 100 tangu kutolewa kwa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.5, ujenzi huo umefikia hatua mbalimbali za kukamilika.
Pongeze sana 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 kamati ya ujenzi. Waandishi wa habari, mkiona hili jengo kwa siku 100 limefika hapo lilipo, sio jambo dogo. Ni kwamba ujenzi unafanyika usiku na mchana, na nimewapa muda wa miezi 6 kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika na RPC anahamia kwenye jengo lake. Na hii yote inatokana na msimamizi wa ujenzi ni polisi officer mwenyewe. Kwa hiyo polisi officer ni lazima afanye kazi kijeshi kuhakikisha kwamba hili jengo linakamilika kwa muda wa miezi 6.
Jeshi la polisi linawashikilia watu 13 kati ya 40 waliokamatwa kwa tuhuma za mauaji ya watu 6 katika mapigano ya wakulima na wafugaji wilayani Kilindi mkoani Tanga, huku silaha zilizotumika kutekeleza mauaji hayo zikiwemo bunduki 11 pamoja na mapanga zikipatikana baada ya operesheni maalum iliyofanyika usiku na mchana wilayani humo. Kutoka Kilindi, Ernest Mbezi anaripoti.
Akizungumza na waandishi wa habari katika kituo cha polisi kilichopo wilayani Kilindi mkoani Tanga, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi ambaye pia ni mkuu wa operesheni maalum za jeshi la polisi hapa nchini Mihayo Msikhela amesema.
Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, baada ya mkuu wa jeshi kuelekeza operesheni ianze, limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 40 na mahojiano yamefanyika. Kati ya watuhumiwa hao 40, watuhumiwa 27 wameachiwa huru, lakini watuhumiwa 13 tunaendelea kuwashikilia. Wamo walioshiriki mauaji moja kwa moja, wamo walioshiriki kuitisha kikao cha maandalizi ya mauaji hayo, wamo waliotoa usafiri kwa ajili ya kuwawezesha wahalifu hao kwenda kutekeleza uhalifu huo. Katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata vielelezo mbalimbali. Vielelezo hivyo ni kama ifuatavyo: silaha 11, kati ya silaha hizo 9 ni aina ya gobole pamoja na gololi 71 ambazo zilitumika kama risasi kwenye gobole hizo. Silaha mbili ni aina ya shotgun na risasi zake 10. Mapanga 4, kati ya mapanga 4 moja lilitumika katika kutekeleza uhalifu huo, sime 3, upinde 1 na mishale 3.
Aidha, mkuu huyo ametoa rai kwa wananchi wote nchi nzima kusalimisha silaha zao wanazomiliki kihalali na kuzitumia katika uhalifu na zile ambazo wanamiliki isivyo halali, vinginevyo baada ya siku 7 hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Taarifa zimekwisha kusanywa vya kutosha. Wasipotii agizo hili la kusalimisha silaha hizo, operesheni kali itatangazwa baada ya siku 7 kupita kwa nchi nzima, na yeyote atakayepatikana na silaha za aina yoyote anazozimiliki kihalali lakini matumizi yake ni haramu, na anayemiliki kiharamu, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Ametoa rai pia kwa wananchi kutojihusisha na vitendo vyovyote vya kihalifu, badala yake washirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama katika kukomesha vitendo hivyo.
Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote kutojiingiza kwenye uhalifu, kwani uhalifu haulipi hata kidogo, na yeyote atakayejiingiza kwenye uhalifu wa aina yoyote, serikali ina mkono mrefu. Kokote utakakokimbilia utapatikana tu na utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Vile vile tunawaomba wananchi wa rika zote na hasa wale wenye mapenzi mema wasiofikiria kushiriki kwenye uhalifu wa aina yoyote kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama.
Kutoka hapa katika kituo cha polisi kilichopo wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi wa Channel 10.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso amesema wizara yake itahakikisha inachimba mabwawa ya uvunaji maji ya mvua katika maeneo yote ambayo miundombinu hususan madaraja na barabara imekuwa ikiathiriwa na mafuriko dhidi ya mkakati maalum utakaoshirikisha wizara sita za kisekta ili maji haya yatumike katika shughuli mbalimbali za uzalishaji. Amani Mbando kutoka Dodoma ana taarifa.
Waziri Aweso amebainisha mkakati huo jijini Dodoma baada ya kushuhudia utiaji saini mkataba wa uchimbaji wa mabwawa kati ya Wakala wa Maji Vijijini RUWASA na Wizara ya Maji.
Jukumu letu mahususi ni kuhakikisha rasilimali la maji ile lazima ivunwe na lazima itumike kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Mmeona Dumila kila kukicha pale, Maji yanamwagika, yanapotea na haribu miundombinu. Wakati mwingine si Wizara ya Maji peke yake ijenge, tunaweza tukaungana sekta mtambuka, Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Maji, Wizara ya Mazingira na Wizara za Nishati, Wizara za Kilimo, Wizara ya Mifugo, tukaungana kwa pamoja ili kuhakikisha tunajenga bwawa kubwa ambalo litaweza kusaidia uvunaji wa maji na likatumika katika maeneo mbalimbali. Utakuja kuangalia sasa hivi tunajenga ujenzi wa kutumia vyanzo mbalimbali vya maji, lakini eneo la mabwawa lazima tukubali hatupo vizuri.
Kuhusu uchimbaji wa mabwawa hayo, Waziri Aweso amesema kwa sasa Wizara ya Maji itatumia fedha za mkopo wa masharti nafuu zilizotolewa na Shirika la Fedha la Kimataifa chini ya mpango wa ustawi kwa maendeleo ya taifa na mapambano ya Uviko 19 kiasi cha shilingi bilioni 139 kwa kutekeleza miradi 218 ikiwamo ya mabwawa.
Maridhiano hayo ambayo leo tunayaingia basi yakalete impact kwa wananchi ili katika kuhakikisha mabwawa yanajengwa na vifaa vinakuja. Na niwaombe sana, ipo tamaduni au dhana vyombo vya serikali vinakuwa havidumu, Lakini vyombo vya watu wa binafsi vinadumu. Niliona mfano pale DDCA, yani vifaa vyetu sisi vya utafiti vile vyote seti nne hazifanyi kazi.
Tuliona kitu cha kwanza tuingie makubaliano na wenzetu wa rasilimali za maji ili shughuli ya kutafuta chanzo cha maji na kuhitimisha kwamba hiki kinafaa na tujenge miundombinu. Tulisema hiyo kazi ifanywe na ofisi za mabonde. Na Mheshimiwa Waziri, nitoe ripoti ndani ya mwaka huu wa fedha, kwenye bajeti ya mwaka huu tuna miradi ambayo tumeingiza kwenye utafiti 351.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Wananchi wa kijiji cha Iguguna wilaya ya Makete mkoani Njombe wameiomba wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilayani humo kuwabadilishia mabomba ili kuwanusuru na hali wanayokabiliana nayo hivi sasa ya ukosefu wa maji ya matumizi majumbani kufuatia panya waharibifu wa pori kula miundombinu ya mabomba ya plastiki na kusababisha upotevu wa maji. Michael Patrick kutoka Njombe ana taarifa zaidi.
Na taarifa hiyo, katika kuelekea miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wanawake wa chama hicho UWT wilaya ya Ilala imetoa msaada wa kibinadamu katika kituo cha kulelea yatima, watoto yatima wale wenye mazingira magumu, ili kuhakikisha wanafurahia uwepo wao hapa duniani kutokana na fikra za kutengwa. Taarifa zaidi inafuata.
Ni kituo cha kulelea watoto yatima na wenye mazingira magumu huku wakikabiliwa na changamoto mbalimbali, jambo linalowasukuma UWT wilaya ya Ilala kutoa misaada na kula chakula cha pamoja na watoto hao.
Watoto ni wa taifa na watoto ni wetu, sio wa wamama tu. Kwa hiyo mimi naomba wadau mbalimbali, wafadhili mbalimbali ambao wanaona wanaweza wakasaidia kituo hiki, kwamba wadau wajitokeze. Serikali yenyewe nayo inajua kituo hiki ni chake, serikali ifanye wajibu wa kukisaidia kituo hiki na kukiboresha kadiri inavyowezekana.
Naye msimamizi wa kituo hicho akaiomba serikali pamoja na wadau wengine kisaidie kituo hicho ili kiweze kujiendeleza na kuzidi kupokea watoto wenye changamoto mbalimbali.
Hiki kilianza mwaka 2004 kikawa rasmi 2006, na pia mwanzilishi wa kituo hiki ilikuwa ni mumama ambao anaitwa Chantal Bwami, ambao sasa hivi yuko nje ya nchi kwa matibabu, na vile vile pia tunafanya kazi na director ambao ni mwanaye pia yupo nje ya nchi. Ni kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kusaidia Watanzania. Hii ni kwamba ni kituo ambacho kimeanza kwa malengo ya kusaidia wananchi wote.
Kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya kituo, uongozi wa kituo kwa ajili ya watoto wote na uongozi wote. Asanteni wanawake wa Tanzania kwa upendo kujitoa kuja kututembea siku ya leo. Asanteni kwa kutusaidia vitu mbalimbali kama mchele, sukari na sabuni na vingine vingi sana.
Kwa hiyo tunayo furaha kwa kuja wageni kutembelea.
Nikiripoti Fatma Hassan, Channel 10.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo inatukamilisha upande wa habari za kitaifa. Tuangazie anga la kimataifa. Viongozi wa nchi za Afrika Magharibi wameamua kutoimarisha vikwazo dhidi ya Burkina Faso kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyoangusha serikali ya kiraia ya nchi hiyo, wanachama wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS. Mapinduzi haya ya Februari 24 yalikuwa ya tatu kuikumba nchi ya ukanda huo katika muda wa miezi 18. Kwa mujibu wa vyanzo vilivyo karibu na mkutano wa wakuu wa nchi za ECOWAS uliofanyika nchini Ghana, vimesema viongozi hao waliahirisha hatua ya kuiwekea vikwazo Burkina Faso baada ya kupata ripoti kutoka kwa viongozi wa kijeshi walionyakua madaraka. Ujumbe wa wanadiplomasia wa ECOWAS uliokutana na kiongozi wa mapinduzi ya kijeshi wa Burkina Faso Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba uliripoti kuwa wanajeshi hao walipokea vyema mapendekezo ya ECOWAS ya kuirejesha nchi katika utawala wa kikatiba. Na hapo tunakuwa tumekamilisha upande wa habari za kimataifa. Tuangazie upande wa habari za michezo. Mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo ataendelea kusubiri mpaka pale klabu ya Manchester United itakapotangaza utambulisho wa kocha wao mpya kabla ya kuamua iwapo atabakia Old Trafford au vinginevyo. Naye klabu ya Arsenal wamepanga kutumia pauni shilingi milioni 180 katika msimu huu wa joto kumsalia kiungo wa kati wa Wolves na Ureno Ruben Neves na mshambuliaji wa Everton na Uingereza Dominic Calvert-Lewin pamoja na Alexander Isak kutoka Real Sociedad. Kwingineko, Tottenham wataendelea kuangalia usaili wa mshambuliaji wa Napoli Victor Osimhen katika msimu wa joto baada ya kufuta saini ya Mnigeria huyo ambaye alitemwa na klabu hiyo ya Italia wakati wa dirisha la uhamisho mwezi Januari.
Hapa Channel 10, kile kilicho bora kabisa. Endelea kutazama Channel 10. Lakini tukumbuke tu Mheshimiwa Rais akielekea kule mkoani Mara katika maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, lakini yuko njiani akizungumza na wananchi na kusikiliza changamoto na kuweza kuzitatua. Tupate matangazo ya moja kwa moja kutokea kule Mheshimiwa Rais alipo.